Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Habari yako mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni lile lile, kupeana habari kubwa ya kimichezo na burudani. Mara baada ya kuwa zimetoka tetesi nyingi sana kuhusiana na golikipa nambari 1 wa Young Africans Djigui Diarra kwamba huenda akatimka ndani ya klabu hiyo ya Young Africans na kuelekea pale South Africa, lakini pia zipo tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha kwamba huenda akaenda Misri, lakini mwisho wa siku ni kwamba end justify the mean, kwa maana kwamba bwana, jambo ambalo linakuwa linafanyika kwa mara ya mwisho au linalokuwa linaleta matokeo ndio hilo ambalo linakuwa linaeleza maana ya kitu hicho ni nini, na hapo ndipo basi tunaweza kusema Yanga wameweza kufanikisha hilo. Hayawi hayawi, hatimaye Djigui Diarra ataendelea kusalia ndani ya Young Africans kwa miaka mingine miwili zaidi. Kabla sija kujiuza kiundani, basi nikukumbushie kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa mpambanaji mwenzangu, nikwambie tu kwamba golikipa wa Young Africans Djigui Diarra kwa hivi sasa ameongezwa mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu hiyo mpaka mwaka 2026. Kwa hiyo Djigui Diarra is here to stay. Kwa wale ambao mlikuwa mnategemea kwamba huenda mwamba huyo akaondoka ndani ya Young Africans, basi tegemeeni kwamba msimu ujao bado ataendelea kuonekana. Kwa hiyo kwamba golikipa tabu bado ipo pale pale na ushindani bado unaendelea kuwa ni mkubwa, kwa sababu ukiangalia Djigui Diarra tokea amefika ndani ya Tanzania amekuwa ni mmoja kati ya magolikipa miba kabisa, golikipa ambaye amekuwa na muendelezo mzuri, japokuwa kwenye msimu uliomalizika amepata changamoto kubwa kutoka kwa Ley Matampi ambaye huyu ni golikipa wa Coastal Union kutoka pale Tanga. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa wana Young Africans inabaki kuwa ni furaha kweli kweli, kwa sababu najua moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi walikuwa wanategemea kwamba kuvisikia, niseme hivyo, ilikuwa ni pamoja na hii hapa. Kumbuka pia siku za hivi karibuni wametoka kumwongezea mkataba Farid Musa pia, naye pia atakuwepo hadi mwaka 2026. Hali kadhalika usajili wa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C, na wenyewe tayari umesha ongeza nguvu ndani ya Young Africans. Kwa hiyo najua wadau wengi wa soka mnatamani ligi ianze hata kesho, au sio? Haya bwana, tukae tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika kwa msimu ujao ndani ya Young Africans. Wewe una maoni gani kuhusiana na Djigui Diarra kuongezwa mkataba ndani ya Young Africans? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma na ninaamini mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.